Kama vitu nimekushow zimekusatisfy ama kuna kitu na feel still hujui about mimi juu tunataka tuko na journey refu.
Yeah, okay. Kuna kitu pending by the way.
Gani hiyo?
So mi ningetaka kujua what went wrong with you and your ex.
My ex.
Yeah.
Sitakai kuongelea shetani.
Shetani ja, bado ni manzi yako mbona?
Manzi yangu ni ex ex.
Alikuanga manzi yako.
Alikuanga, si unaona?
Yeah, so like yeah, mi nataka kujua what went wrong.
Like huyo dem alikuwa mwizi.
Mwizi. Kwani ulikuwa na date boy ama manzi?
Eh, dem.
Dem, mwizi.
Eh,
Ja, for the first time.
Aliniibia, unajua aliiba nini?
Alibanga nini?
Sitakai kusema juu ni kama ndamwaibisha.
Ah, hebu niambie.
Aliniibia makeup.
Makeup.
Eh,
Ja, ngoja kwanza wewe ulikuwa unafanya makeup?
mimi nilikuwa mwansa venye unaniona hivi saa hii, kasi yeye ningekuwa fiti sana.
Wacha.
Nilikuwa nikipaka makeup na naonekana fiti. Hata ungekuwa umeingia box yangu siku ya kwanza, umenichukua 2 months mazee niking'ang'ana bana.
Okay. Sema hivyo.
Ukweli.
Eh, lakini makeup na gent, imagine like I sound.
Eh, eh. So lakini unajua mimi ndio nilikuwa nafanya inanipatia looks. Unajua pia mtu lazima ajipende tu.
Kwa hivyo saizi hauna look kama?
Lazima saa size zimepungua, zimeshuka nini kiasi quality.
Eh, wenyewe naona zimeshuka but bado tuko fine.
Eh, thanks manze, pleasure.
Uko tu sawa.
But hiyo story ya uwezi manze, si ati ni uwezi peke yake ati.
Kwani alifanya nini tena?
Hiyo dem manze, mimi sitaki kusema kila kitu kumuhusu.
Wewe niambie tu, niambie like si nataka kujua, si you know I'm yours.
Maybe utaona ni kama namhate sana.
Just be open. Niambie tu, I know. Okay, be open.
Eh, huyo dem hakuwa mromantic.
Okay, romantic in terms of kwani romantic nataka kuwa romantic aje?
Unasikia venye unaongea? Wewe tayari sauti yako ni romantic.
Aha. Eish. Usiniambie hivyo.
Sasa yeye yako kwa hivyo.
Aha, alikuwa aje?
Unachiki vile uko mnaweza kaa tu na dem na kakai unasikia sauti zenye anatoa toa zinakubamba. Dem tuko tukikaa hivi kwa nyumba, tukifanya tu shughuli zetu. Yeye anatoa sauti zinanibo.
Sauti zenye zinakubore gani tena? So, kuna sauti zenye huwa zinabore.
Tuko nafanya zinabo kabisa.
Hebu nichanue.
It's like kuna vitu kwa tunafanya zile vitu watu hufanya tu na dem yake, then anakaa hivi anaanza kulia inda inda.
Ah. Kuanga serious, ati inda.
Eh, niko serious mpaka majira alikuwa na wika na nguvu mpaka wasiona ndani DJ Afro.
Kwani mlikuwa mna act DJ Afro? Akosi mlikuwa mna act.
Maybe tuko na act sisi tulikuwa
Mlikuwa mna act. Nani ndiye alikuwanga produce? Kama ni nyinyi tu bado.
sijai figure out, sijai kubali ni hiyo, lakini in real sense tuseme tu kwa tuna act.
Eh. Ati inda inda da, aki umenibamba.
Ni ukweli manze.
Anyway, sawa.
Eh, eh.
So, like at least umeniambia your part. And so niambie pia unataka kujua nini about me?
Mimi hiyo story ya ex tu ndo muhimu.
Fuck, these things the stories za ex, imagine unafaa tu kuweka kando. Like yangu acha ikuwe for another day please.
Eh. Mimi nimekwambia saa yangu saa hii, si ndio?
Eh, si so yangu ikuwe for another day.
Ah, tunamalizana hapo. Unajua tunaenda vitu step by step. Another day tutaongelea kitu kingine. So wewe niambie about your ex right now.
Okay. Lakini mimi huwa sitakangi kuongeleleanga huyo boy. Kwanza si boy, hata si okay, sijui ni mdescribe aje huyo mama.
Eh. Sawa, venye utamdescribe hata kama ni shetani
Fuck. Ah, huyo shetani, yeah, exactly.
Eh.
Sa hebu imagine nilikuwanga na emergency and like I needed money ile sana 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 sana, nikajua the only person I could go for ni yeye. Like ile msi umetrust mtu ukajua huyu hata nikikosa nini atanipatia. So nikampigia nikamwambia by the way nataka 2K. So expected in the next 5 minutes atanitumia.
Akuchangamkie.
Yeah, aliniambia ati chill tu kiasi nitakutumia. Mimi nikachill nikakuwa patient. Manze, after 2 minutes hivi nikapata text. Si mimi nikanibamba mbaya nikajua ni pesa zishindia. Wacha nisende confirm text. Ati nimekutumia 2K. Imagine nitumia 2K in SMS.
Alikutumia 2K in form of SMS.
Bana.
Eh.
Fuck, unadhani nilifeel aje? But mimi hata sikufeel sana.
Eh. Lakini hiyo ndio ilifanya ukamwacha.
Eh, hiyo ndio ilifanya nikamwacha. Mimi siwezi date mtu mwenye hana pesa.
Juu ya do.
Unataka nikule nini?
Kwa hivyo unaona pia mimi ukiniacha soon.
Soon.
Eh.
Hauna pesa?
Na struggle.
Hapo hatuwezi ambiana. Mimi na wewe hatuwezi ambiana.
Eh. Na sasa
Kama hauna pesa, it's a two-way path.
what if nikiamua kwa mwizi?
Mwizi wa utaiba ni satisfy kweli?
Eh, si wizi tu, mwizi anaibanga pesa.
Unaniiba, unaiba nini sasa?
Naiba roho yako kwanza.
No maana uliniita hapa. This is what you call me to do.
No, sio hivyo, acha nikwambie.
Si hivyo unataka kuniambia nini?
Nikiiba roho yako,
Roho yangu sasa na pesa zinahusika aje?
unajua mali ya wizi pia inaandamana na wizi. Nikiiba roho yako pia natafuta kitu kingine ya kuiba yenye itakufurahisha.
Kitu gani sasa?
Si pesa yenyewe ndaiba.
Mimi nataka pesa. I said me and money tuko hivi.
Sawa, hiyo pesa utapata.
So if you can't, mi naona tu afadhali nijitoe na sipendangi mtu aniita niwestie time.
Eh. Sasa ndo nakushow, mimi nakushow mimi yenyewe kama nikupenda nakupenda, mimi naiba mpaka.
Unanipenda bila pesa?
Si for the sake of you, for the sake of you mimi nakuibia do, naiba do nikuletee.
Umeisikia mapenzi yenyewe haina pesa?
Hiyo ni kitu yenye hai make sense. Ungekuwa ushaiba saa hizo nipatie hizo pesa at least nione.
Ah, unajua bado sikuwa na dem, nilikuwa tu na bambika tu kivyangu.
Sasa ule ndio maana ex wako alikuacha na hapo unasema ati alipiga makeup ni juu haukuwa na pesa.
Sasa unajua sasa hivi nimepata. Huyo dem alikuwa mwizi. Ah, tusiongelee waizi.
Zii, ni hukuwa na pesa ndio maana alikuacha.
Lakini unajua dem ndo aliniambukiza uwizi, nimeona kama unaweza iba kitu pia ufaidike, pia mimi naweza iba pia.
Sasa yeye alifaidika na nini na makeup?
Labda alipelekea tu beshte yake pia.
Alafu bishi yake, alafu ni juu haukuwa na pesa.
Si labda alimuuzia.
Finally, alafu makeup ni how much?
Alimuuzia akaget do. Makeup sijui, lakini aliniibia tu.
Kwa hivyo hadi wewe uliiba. Kama haujui bei yake,
Asikuiba. Hiyo makeup nililetewa kama present. Ni venye zilikamzikiwa kwa box.
present na nani, manzi yako ama?
Zilikamzikiwa kwa box tu, beshte yangu alileteanga, aliniletea nianze.
Ah. Huyo manzi, huyo bishi yako alikuwa manzi ama?
Alikuwa boy, aliletea nianze nao biz ya boutique ya cosmetics.
Sasa sikia, haujui cosmetic na boutique ni nini?
Sasa niliona juu sijui, acha nizitumie.
Honestly.
Niliona juu sijui, acha nizitumie. Eh.
Yani mimi nishakwambia mimi na wewe hatuwezi endana. Kama hauna pesa niambie nijitoe saa hii.
So ndio nimekupromise kutoka leo mimi nataka tu ujue. Mimi ndakuwa naiba do na kusatisfy.
Hauwezi fanya kazi unipatie like hizo pesa. Mimi sitaki za wizi, na ukishikwa ukikufa nitatoa wapi pesa zingine?
Nikikufa si bora umepata pesa. Wewe unaja na maisha yangu ama na pesa?
Alafu niko haja na pesa. Nakumbuka wewe pia kama utakuwa be wangu, kama utakuwa nitakuwa na haja na wewe.
Eh.
So money na pesa.
Si ni sawa tu. Si uliacha ex wako?
Ah, nataka pesa. Juu hakuwa na pesa, unasikia na wapi?
Sasa pia mimi ndakufa juu nilikuwa nakutafutia pesa. Kwani kuna shida?
Fadhali nijitoe. Next time when you call me, call me like ukiwa na kitu niko na kitu.
Sawa, we come next time utapata nimeiba pesa mingi sana.
Sawa, utanipatia hata utani call.
Eh. Ni sawa, eh.
Good for nothing.